Kwingineko, hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kiango huko Trans-Mara baada ya ng'ombe kuibwa na watu wasiojulikana. Kisa hicho kimeibua uhasama kati ya jamii mbili ambazo zimekuwa zikizozana kwa muda katika eneo hilo. Elither Ogoti alifika katika eneo hilo na kushuhudia hali halisi.
Ni katika eneo la Kiango Trans-Mara, maafisa usalama wakionekana kushika doria ambapo jamii za Maasai na Kisii zimejihami kwa silaha baada ya ng'ombe mmoja wa mfugaji wa jamii ya Kisii kupatikana kwenye boma la Maasai. Iliwachukua maafisa usalama siku nzima kudhibiti hali.
Na ni ng'ombe ya maana ya 100,100. Na watu wakati walikuwa wanaanza kufanya msako, tulipata ndani ya miwa mahali ng'ombe ilikuwa imelala.
Kisa hiki kilifanya jamii zote mbili kujitenga kwa vikundi na kuanza kushambuliana, huku nyumba na miwa hekari 20 iliyokuwa shambani ikiteketezwa.
Hasara yenye nimeona sijawahi, sijui penye nitarudi.
Kufuatia mzozo huu, sasa wakazi wanaishi kwa uoga, hasa watoto na akina mama. Na sasa wakazi wanalalamika kuwa visa vya wizi wa mifugo katika mpaka huu vinaendelea kukithiri.
Kweli kabisa tunaishi na uoga, na sisi kama wakaaji wa Kiango tunashindwa ni serikali hatuna, ama kama hatuna serikali itutambui sisi wenyewe ni serikali.
Kwa sisi tukikuwa Wamasaini tunaonelea kikao ingekaa tuelewane. Sisi ni watu jamii moja, sisi ni watu jirani.
Ni hali ambayo ililemaza shughuli za kawaida katika eneo hili, huku maafisa wahusika wakifanya mikutano kutafuta suluhu. Ogoti Elither, KTN, Trans-Mara.